We mwenyewe unawafuatilia Bongo Movie au tu ndo wanakufuatilia wewe?
Sio sana.
Sio sana.
Yeah, no.
Wasanii wa Bongo Flava?
Sifuatilii.
Okay.
Ila sasa tupo dunia ambayo hata usipowafuatilia utawasikia.
Ah, yeah. Ukipita barabarani nini?
yes, Utawasikia.
Okay, uliwahi kuwaza kufanya nao kazi? Kwamba umshirikishe msanii wa Bongo Flava?
Nishawahi kuwaza hivyo, lakini bado Mungu hajanipa hiyo kibali.
Okay.
Ila akiachilia sitokuwa na zuio lolote, nitafanya. Ili mradi tu najua nini nakifanya.
Ndio. Sawa.
Naam.
Na ulishamfahamu ni msanii gani?
Kabisa.
Unaweza tukamjua?
Siwezi kumtaja.
Hawezi kumtaja, ni exclusive. Okay, sawa.
Sahihi, watamuona Naam.
Nikitoka taona tu. Hamna shida. Lakini umeshawahi kuimba Bongo Flava eh?
Bongo Flava sijawahi kuimba kwa sababu ya nature ya family ambayo nimetoka, pia ni watu wa kanisani zaidi.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu moja kwa moja tu ni maisha ya gospel. Naam.
Kuna watu wa kanisani wanafanya sana hivyo vitu huko nje. Da, wewe umelelewa vizuri sana. Mtoto wa mchungaji?
Sio mtoto wa mchungaji ila ni mtoto tu wa mama mmoja anaimba kwaya. Kwaya kuu.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Mama nani huyo?
Anaitwa Mama Victoria.
Sababu kila mtu mamake ana kajina kake ka umaarufu. Mamako ni Mama Victoria?
Mama Kibwana.
Mama Kibwana.
Naam.
Aya. Godfrey ni mtu wa Tanga moja hiyo.
Tanga moja.
Ah.
Sahihi.
Ya see. Kweli. Na natamani huu wimbo ambao unaongoza kufuatiliwa Tunategemeana, nao pia uwape kionjo waifahamu.
Alright, sawa. Mlicho nacho hatuna, tulicho nacho hamna, eh. Basi tubadilishane, tunufaike sote.
Ah, wewe.
Oh, tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Oh, tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Wow, Tunategemeana remix ipo kwenye YouTube channel yake kwa uzuri sana. Sasa ndugu yangu, hii sauti yako ni ya mazoezi ya kuzaliwa?
Ni gifted. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo Alright, nimepewa ya.
Kuna mtu aelewi gifted. Ah, umepewa. Okay. Safi sana ndugu yangu.
Ninachofanya ni kujitahidi tu kuilinda.
Eh?
Kujitahidi kuilinda.
Unailindaje? Unailindaje bro?
Kuna aina ya vitu ukitumia lazima utaharibu sauti. Kwa hiyo najitahidi tu, sio rahisi ila Mungu ananisaidia. Naam.
Hautumii nini Godi?
Kwa mfano mimi sinywi pombe.
Unywi pombe?
Sivuti masigara.
Uvuti sigara?
Ya, lakini kilevi cha aina yoyote situmii.
Hautumii. Kwa hiyo vilevi vinaharibu sauti Okay.
kabisa. Kwa experience yangu.
Na vipi kuhusu chakula?
Chakula pia hapo ni mtihani. Kuna pilipili hizi.
Okay.
Sio kwamba hatuli. Tunakula ile una balance kwamba chochote ambacho kinazidi kina madhara. Kwa hiyo kubalance.
Oh, yes.
Ya, unaona una huduma labda 1 hour mbele.
Ndio.
Unaacha kula hivyo vitu. Lakini huduma kesho kutwa unakula vizuri.
Bwana, huyu ndio Godfrey Steven, tuko naye live hapa Ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na hapa unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuhakikisha ya kwamba unamfahamu in and out. Jamani, tunataka tumfahamu God huyu hapa Godfrey Steven vizuri sana. Tayari una pete ya ndoa? Haujaivaa leo?
Bado.
Ah, bado, okay.
Tuombeane.
Tuombeane vizuri sana, lakini wa kumuoa yupo?
Yupo.
Oh, yes.
Namtazamia na Mungu ni mwema, muda ukifika.
Amen.
Tuombeane kabisa.
Yaani yupo unamtazamia ama yupo kabisa official?
Yani official manake hujamtambulisha labda kumweka public, ila of course nina mtu ambaye ndio ambaye plans zangu zina wish kuwa naye kwenye maisha.
Oh, yes. Hilo nimelipenda, nipe tano bana. Sio kaa tunajibana bana bana. Yupo. Ehe, anaimba?
Aimbi na wala sitaki kabisa.
Bro, umeweka neno staki kabisa.
Yeah, kabisa.
Okay, sawa.
Kwa nia nzuri.
Nini unaona ndani yako tukitoa uimbaji?
Ualimu.
Ualimu.
Yes.
Na kuna baadhi ya watu wanaokuzunguka wanaona hicho kitu?
Wengi sana.
Wanasema God ni mwalimu.
Kwa sababu pia nature ya nyimbo ambazo naziimba.
Oh, yes.
Napata maswali mengi sana. Uliwaza nini? Uliwaza nini?
Ualimu uko kwenye mapana na marefu.
Yes.
Mwalimu wa nini?
Ualimu wa kumtumikia Mungu. Kuachilia kile kitu ambacho natamani nakisikia ndani, kukiachilia watu wa Mungu.
Unafundisha yani.
Yes.
Ah, okay, sawa, nimekuelewa vizuri sana. Mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah, lakini ukija katika fani za kawaida ndio tumesomea mambo ya meteorology, hydrology na psychology.
Oh, yes. Ndio. Okay.
Na
Mtu akikuboa asila yako inakaa siku nzima au mpaka kesho yake au mwezi, wiki?